Kwa mimi hapa kitu ambacho mimi nakihitaji ni mdogo wangu aolewe na Hamdani.
Aha, kumbe wewe na babako lenu moja. Uko radhi ndugu yako kaozeshwa kwa mtu ambaye asemtaka.
Sikilize.
Kidole hicho. Ni heshima gani hiyo mamako kumuonyeshea kidole? Kwani huwezi kuongea bila kidole? Wewe una tabia ngumu sana yani. Mko kimaslahi tu. Yaani ukishasikia maslahi wewe, ukishasikia mambo ya hela basi anakuchanganya kabisa.
Sikiza mzee.
Ndiyo mwanangu.
Iko hivi, mimi nitamfuata mdogo wangu, au sio?
Ehe. Ndiyo, ndiyo.
Mimi nitaongea naye. 1 2 3 4. Na hakika lazima atanielewa. Hii masuala sijui ya nani sio tu nani sijui mimi simtambui na sitaki.
Mbona marehemu mimi ni shoga yangu tu sana, lakini mbona hakuniambia?
He, nyie. Endeleni tu na umbea wenu. Mzuna alinikuta hivyo hivyo.
We nawe jua kuchota maji. Ah.
Umbea huo.
Maneno mengine sio lazima udakie. Wewe Mariam mimi ananishinda mimi. Ha! Yaani hapa tena akae kwa kutulia. Mariam hapa mtoto mdogo sana, mwili ule upo nyonyo. Ha. Fanya uchote maji mimi unipishe nipe kicho kigareni.
Hebu tupishe.
Mdogo wewe, sikilize. Masuala kujadili hapa hakuna. Hili limepita limepita. Leo na kesho mzee hayupo, hii familia naibeba mimi kama baba.
Na wewe ni mtoto, tabaki kuwa mtoto.
Mwanangu, hili limeisha, mimi niko pamoja na wewe baba. Hebu mzee tuondoke, twende zetu.
Nendeni, mimi niendelee kujadili na dada yangu.
Umeona ndugu yangu?
Hebu ngoja nikukalie vizuri dada yangu.
Vipi mwanangu?
Poa poa.
Kwa nini unapoteza muda mwanangu kwa mwanamke ambaye ana hata idea na wewe yaani ya kufikiria hata kidogo? Kwa sababu gani mwanangu? Tambua kwamba penzi linahitaji pesa mshikaji wangu. Na hapo ulipo maisha yako yenyewe tafarani, yaani unayajua yalivyo mwanangu. Kwa nini unapoteza muda mshikaji wangu?
Naomba unisikilize brother. Usitumie nguvu kubwa sana kunifanya mimi niachane na mtu ambaye kwa ninayempenda. Kwangu mimi hahitaji pesa, anahitaji upendo wangu tu. Mandhari mimi nampenda na yeye ananipenda. Sioni sababu ya kwamba nyinyi muwe mnanipakazia maneno muda wote. Tunapendana.
Ndio mateso ninayopata mjini. Sasa huyu mtoto unavyomuona na babake mdogo huko mjini, yani lao ni moja. Vikitoka visa baba mdogo vaingia vya mtoto. Yani nimechoka, nimechoka. Kila mtu na mitihani yake yani.
Pole mwana.
Saa 6 saa 6, saa 12 saa 12, mara asubuhi. Yani akili za fanana za fanana, hata sielewi nifanyeje.
Haya, tuende kwenye pointi muhimu.
Wao wanamuozesha mtoto kwa ajili ya maslahi yao tu basi. Kwa maana shemeji naye kashasikia mambo ya pesa, basi mume huyo ambaye kila saa yuko baa, kalewa, hasitakuwa kesi kila siku hapa nyumbani.
Na mwanao hamtaki huyo anamtaka wao. Anamtaka huyo Sadiki.
Si yule alionipigia simu kipindi kile?
Huyo huyo ndogo yangu ndo anayemtaka, lakini wao wanakazania mwezeshe huyu.
Ah, niambie dadangu.
Tuone.
Sasa wewe dada umeamua vipi?
Mwenye maamuzi ni mamu.
Ndio.
Mimi ndo ninayemsikiliza Mariam.
Ndivyo.
Maana yeye ndo anayeolewa na huyo kijana. Maskini naye ni mtu japokuwa hana kitu.
Kweli hapo umesema dadangu. Basi twende jikoni tukaendelee na shughuli zetu.
Tambua mapenzi yanahitaji muda na mapenzi yanahitaji pesa. Tizama hata wale wenye pesa zao pia wanahangaika na wapenzi waliokuwa nao, lakini kwa sababu muda hawana. Sasa wewe mdogo wangu, pesa huna, unapata tabu bure. Yule mwanamke achana naye, atakuua, atakupoteza. Jali muda wako, angalia maisha yako. Mimi nimeona tu nikusina, nimeona tu nikuelekeze. So kama utanielewa basi fresh, ila kama utanielewa angalia kitakachokuja mbele. Mimi siwezi kukuforce. Angalia sana, wanawake ni watu wabaya.
Yamepungua, mimi nimeshayaona, kila nikiyachungua, hatuishi kuoneana, hatuishi kuoneana, mapenzi yamepungua, mimi nimeshayaona, kila ni
Baba la baba. Shikamoo.
mara salama.
Salama tu mzee wangu.
Haya, vipi tena, mbona mabegi eh?
Ah. Unajua tena mzee, muda huu mambo mengi huko town tunasubiria. Mimi naamsha mzee wangu.
Ushaongea na nduguyo?
Ukweli ni kwamba mzee, mimi jambo lako nishaleka sawa.
Ehe.
Ushanifahamu soja mtoto wa kiume, mimi komando.
Ehe. Ehe. Mimi nakuamini. Ah, sawa sawa kabisa.
Sasa iko hivi.
Ehe.
Kwanza moja tunaanza mzee, mimi leo mimi sitolala hapa humu. Mimi ndo zangu town hivi. Unajua mambo mengi kule town yanatusubiri sisi tu. Ushanifahamu.
Ndio.
Lakini kuhusu jambo lako nishalimaliza.
Acha niache jembe kwanza niongee vizuri. Kwa hili mwanangu. Ha. Yaani mimi nafurahi sana. Eh? Kama kila kitu umekiweka vizuri. Kwa hiyo sasa
Sasa iko hivi.
ehe.
Mimi mdogo wangu nimekaa naye chini, nimezungumza naye, nikampa mipangilio 1 2 3. Najua kuna leo na kesho, ushanifahamu eh?
Mhm. Sawa sawa.
Mambo ni mengi.
Ndio.
Kweli kuna kutafuta kukosa. Sasa sio leo na mtu ambaye ana kitu, mwisho wa siku atakuja kusumbua hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Ushanifahamu.
Sawa sawa mwanangu.
Sasa mimi nishaongea naye mdogo wangu, nimekaa naye sawa, kashanielewa.
Ndio.
Hajanipinga kama bro, kama brother.
Sawa sawa kabisa.
Na chengine nilikuwa nataka nikuulize kitu.
Ehe. Ndio.
Hivi huyo Hamda ni nani hapa kijijini? Maana hilo jina kwangu mimi ni geni.
Hamdani bwana si mwenyeji wa hapa. Naye anatokea huko kwa mjini. Ila kwa muonekano wake yupo vizuri tu. Ndio maana mimi nimependezwa naye.
Basi sawa, hamna kesi mzee wangu. Wewe cha msingi ni hivi, bora ni mtu ambaye anajiweza.
Sawa sawa.
Ana kipato kizuri mdogo wangu, unajua fika na mkabidhi kwa mtu ambaye hataenda kupata tabu yoyote ile.
Sawa mwanangu.
Sasa mimi mzee wangu, ngoja nikuache limelime hapa, nafikiri sijui ni kipindi gani nitarudi tena, tutakapo miogo tayari nini.
Haina shida, wewe utakapokuja hapa kila kitu kitakuwa tayari, ukiondoka mimi nakufungashia tu.
Usimwambie mtu kama anaondoka.
Sawa. Mimi na wewe.
Mimi na wewe tu.
Poa.
Kwa mama mdogo atakuja kwa muda wake. Mimi ngoja niwahi harakati zangu. Farida.
Shikamoo kaka.
Maraba, mbona mazingira ya shule afu peke yako hapa?
Umerudi na mama?
Binti wako mimi sijarudi naye, binti wako anarudi leo. Ila mimi nimerudi tokea jana usiku.
Basi sawa, ngoja niende kwa kina Feti.
Ah, ukina Feti. Ah, sasa hauna hata 200 hapo, sijua nikachukua hata Winston brother yako arosto kinoma yani. Yaani arosto kinoma yani. Wangu mimi.
Kaka, sina kitu, natoa wapi hela?
Hata Stone pia. Au sio unanikazia.
Mi sina.
Wewe, wakina Feti huku. Wewe mwanafunzi mazo ya nini vipi bwana?
Dadangu, Mungu akileta heri tutaonana.
Oh, ndugu yangu. Sawa ndugu yangu, uende salama.
Basi na wewe usiache kuniambia mapema.
Sawa.
Unaambia mapema, mimi ni mtu na watu wangu huko mjini. Sio unajua jeuri zangu. Mimi mdogo wako sitaki habari za ovyo ovyo. Hapa kijiji kizima watanijua mimi nani. Sio unajua mdogo wako.
Ndiyo nakujua.
Sasa basi kama hivyo dadangu, usiache kunipigia mapema.
Usijali ndugu yangu.
Hebu acha mimi niwahi gari.
Haya bwana.
Haya, Mungu akileta heri basi tutaonana dadangu.
Haya, haya, safari njema.
Haya basi uje mjini.
Usijali.
Najua kishakuchwa saa hizi mtu kukaa nyumbani kufanya shughuli zake, sivyo? Mtu aje arudi nyumba imefungwa. Mtihani. Farida! Ameenda wapi saa hizi jamani? Mtu ana tabu huyu. Yuko nyumba ya pili huko. Farida!
Kwa hiyo hapa ndo kama hivi. Leo tumesoma hapa mpaka hapa.
Notisi zenyewe nyingi.
Feti, hizi notes nyingi kweli hapa.
Kwani uone notisi zenyewe nyingi kama nini?
Acha uvivu. Andika.
Mwenyewe hapo pia umekosa.
Wewe hapo hutaki kuangalia makosa yangu. Wewe andika alafu majibu utajua wewe ujaze nini.
Shoga yangu utoniandikie.
Acha uvivu Feti.
We Feti,
Oh mama.
mbona mwenzako yuko mpaka saa hizi hajabadilisha nguo za shule?
Ah, make hayupo. Kasema hivi ataondoka make akirudi.
Kumbe unalijua hilo, kwa nini usimpe nguo abadilishe?
Hajaniambia kama ataka nguo.
Farida, mama kaenda wapi?
Abe mama. Mama hayupo, amesafiri ameenda kijijini tangu majuzi.
Huyu mtoto mpaka saa hizi nimerudi milango yote imefungwa. Basi amekwenda wapi mtoto? Halo jirani.